Is God
Amehusika kubariki watu.
who blessed those people.
Na je, kama tunamkiri Roho Mtakatifu,
If we speak about Holy Spirit,
ni kweli Roho Mtakatifu yuko kwetu
is He inside us, or
au kwetu imebaki lugha tu?
to us it have remained a language only?
Hakuna kitu kigumu leo kama kumhubiria Mpentekosti au Assemblies
There is nothing impossible today or difficult today like preaching a Pentecost or Assemblies person
kwamba kunena kwa lugha bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu
that speaking in tongue without having Holy Spirit
ni ukahaba na umalaya.
is a prostitute.
Andika hiyo.
Write this down.
Andika Facebook, andika hiyo. Andika tu, kunena kwa lugha bila kujazwa Roho Mtakatifu ni ukahaba mkubwa na umalaya mkubwa. By Nabii Mpanji. Nukuu kwa Nabii Mpanji. Andika ile ile.
Again, I repeat, listen.
Narudia tena. Nisikilize. Kuna mtu mmoja akasema mimi kwa Nabii Mpanji namwamini kweli.
Somebody said, I trust and I believe Prophet Mpanji,
Lakini akifika wakati wa kukaji ya kunena kwa lugha, mimi huwa simuelewi.
but as he opposed speaking in tongue,
Huwezi kunielewa kwa sababu hata hiyo lugha ulionayo haijatokana na Roho Mtakatifu.
you can't understand because the language not come from Holy Spirit.
Ungekuwepo Roho Mtakatifu yuko ndani yako ungenielewa. Sema amen.
Holy Spirit will understand.
Sema amen.
Say amen.
Hakuna mkulima anayeweza kubeba mbegu asijue anapokwenda kupanda.
There is no who can carry seed without knowing where is he going to sow it.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukimkuta mkulima anakwenda dukani kununua mbegu, basi anajua anakokwenda kupanda.
If you find a farmer going to buy a seed, you know where to sow it.
Anajua anakokwenda kupanda.
You know where is he going to sow it.
Anajua anakokwenda kupanda.
You know where is he going to sow it.
Lakini ukimkuta mkulima anakwenda dukani kununua mbegu na mbolea, alafu ajui anakwenda kupanda wapi, huyo ni kahaba na malaya.
You find a farmer going to the shop buying a seed, buying a fertilizer, and don't know where is he going to sow. He is a prostitution.
Andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo, andika hiyo.
Write this. Write this. Write this down. Write this.
Ukimkuta mtu anakwenda dukani anakwenda kununua nguo ya kuvaa yeye, na anakwenda kununua nguo ya kuvaa yeye, lakini anataka nguo ya mtoto mdogo mchanga mwenye miezi miwili, huo ni ukahaba na malaya.
You find somebody's going to the shop, buy a cloth for wearing, but he wants a child. That is prostitution.
Nazungumzia habari katika ulimwengu wa roho.
I'm speaking the realm of the spirit.
Najua huwezi kunielewa.
I know you can't understand.
Najua huwezi kunielewa.
I know you can't understand.
Huwezi kunielewa.
You can never understand.
Ndio maana huwezi kunielewa.
That's why you can't understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be Jesus.
Watu wengi leo wananena kwa lugha kama maigizo.
Many people today, they are speaking in tongues as acting.
Na unakuta sasa mchungaji anasema, nenda kwa lugha, sema sema asante Yesu, sema sema sema.
And you find a pastor say, say thank you, Jesus. Say thank you, Jesus.
Sema asante, wewe sema tu, wewe endelea tu, wewe endelea tu, wewe endelea tu, wewe endelea.
Say thank you, Jesus. Just continue, continue, proceed, proceed.
Na unakuta tu baba watu, asante Yesu, asante Yesu, asante, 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 sema tu,
Just thank you, Jesus, thank you, Jesus. Proceed, proceed. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
sema tu.
Just continue.
Sema tu, lugha ya moja. Alafu sasa unaanza kujazwa hisia.
Continue. Now you start being filled with feelings.
Haleluya. Sasa hisi, acha nikwambie ubaya wake.
Let me tell you, the evil things of this,
Hisia unazojazwa rohoni mwako
the feelings that you feel in your heart
haziwezi kumuondoa makata kwa watoto wako.
can never remove demon or cut out your children.
Sema amina.
Say amen.
Romo boshika mama lima saka baba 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 baba.
Speaking in tongues.
Lima mama sika baba soko mikara masoko lima saka baba wanzuki eh? Mimi nimenena kwa lugha hiyo, wanzuki hujaisikia vizuri. Haleluya. Haleluya. Kwa shetani anapoliangalia kanisa
So the devil, when he is watching the church, he sees mentality.
analiona kama mdoli. Hakuna mahali kwenye Biblia
No anywhere in the Bible,
shetani ameshawahi kumshinda mama aliyejawa nguvu ya Roho Mtakatifu.
the devil has overcome any woman filled with the Holy Spirit.
Haijawahi tokea na haitakuja kutokea.
No any place that happens, and it will never happen.
Ila shetani anaweza kumshinda mama aliyejazwa hisia.
But the devil can overcome a woman who is filled with feelings.
Unajua ni rahisi sana.
It is very easy.
Mimi nikijiona sina Mungu, mimi nakuja tu hapa na mbwembwe,
As I know that I don't have God, I just come here with Drowning.
Inueni mikono ya kanisa nyinyi. Sio nyinyi, sio nyinyi. Hao. Ile kanisa kubwa sana. Inua mikono, inua mikono. Inua mikono. Haya, fumba macho. Fumba macho. Pokea Roho Mtakatifu. Sema asante Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Sema sasa, endelea. Endelea, endelea. Asante, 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 asante. Sio ndio Roho Mtakatifu. Angalia. Asante Yesu.
Look here.
Sema, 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 sema. Sema. Sasa si kila mmoja anataka kujazwa, utaona.
Everyone wants to be filled with the Holy Spirit.
Sema asante Yesu, asante Yesu. Sema tu. Roho Mtakatifu yupo.
The Holy Spirit is there.
Anagusa.
He will touch you.
Sasa mama mmoja hapa anawaza madeni, angalia.
You are thinking of credit, the Holy Spirit will touch you.
Anakugusa. Ana Sasa ukimkuta aliyekula msuba ndio wale. Saka makika pakati kwa kaka. Wewe sema tu. Kika makati wewe sema tu hivyo hivyo. Sasa hapa sijazwi nguvu, najazwa ujinga wa mchungaji.
Here, I'm not filled with the power, but I'm filled with the foolish.
Na unaweza ukajazwa ujinga wa mhubiri.
A form of a preacher.
Lakini chanzo cha kina Petro kutoka kwenye magereza waliokuwa wamewekwa na wameshikwa ni kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu waliotembea nayo.
The source of Peter getting outside of prison where they were, it was because of the power of Holy Spirit that they were working with.
Unataka kupandishwa cheo?
Do you want to be promoted?
Usitafute mapepo.
Do not seek demons.
Tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mhubiri aliye na nguvu ya Roho.
Seek the power of Holy Spirit to the preacher who has the power of Holy Spirit.